Katika maisha kuna wakati unajikuta uko chini, umechoka, umefadhaika. Muda fulani unajikuta kwamba mambo hayaendelei jinsi unavyotarajia. Unasikia kuchoka, kuchanganyikiwa, unashindwa ufanye namna gani. Lakini nikikukumbusha kwamba shida ni ya muda, na shida yako inaweza kuwa ndio mwanzo wa baraka zako. Na acha nikukumbushe kwamba watu wengi wamepitia shida kama hiyo, mbaya hata kuliko ile yako, lakini wamefaulu. Katika maisha ni mzuri kuishi ukijua kuna siku ambayo utasahau, utatoka kwenye shida na utakuwa na wimbo mpya. Na ni leo tutakuwa tukizungumzia ipo siku, kuna siku ambayo utatoka kwenye shida. Hujambo, nashukuru sana kuchagua makala haya. Tafadhali kama mpya, na kuomba tafadhali subscribe, jiabone, subscribe kwa wingi, nitashukuru. Na pia sambaza ujumbe huu, andika kitu hapo, nitashukuru sana. Kwa majina anaitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu hiki kiitwacho You Have a Bright Future, Do Not Give Up, kitabu kizuri ambacho ningetaka ukipate. Kitabu hiki kitakusaidia kuishi na kufaulu. Kitabu kingine ni Men Are Crying, Women Are Weeping, kitabu kizuri ambacho kitakufunza mengi kuhusu ndoa na ushirika na uhusiano. Hiki kitabu kinaitwa Secret of Successful Teen and Youth. Vitabu hivi unaweza kuvipata kwenye Amazon na pia unaweza kuwasiliana nami, nitashukuru. Na wakati unanunua vitabu hivi utakuwa unanisaidia, na pia ni support, nahitaji mchango wako, utanisaidia kufikia watu wengi na ujumbe wa tumaini. Leo tunazungumza ipo siku. Kile nimekukumbusha kwamba shida ni kwa muda. Usifikiri shida yako itakaa milele. Usifikiri, na ndani ya shida usipoteze tumaini, usipoteze lengo, usisahau ya kwamba Mungu yupo. Mungu ana uwezo juu ya kubadilisha machungu kuwa matamu. Hivi kitu kimoja ni kujua kwamba shida hii unayoyapitia ni kwa muda. Ipo siku ambapo utainuka, ambapo utapata, ambapo yes. Na Mungu kuinua mtu ana njia nyingi. Mungu kuinua mtu ni rahisi yeye, kwa sababu kwa neno tu anafanya mambo makubwa. Na acha nikwambie, wale ambao unawafurahia wengi walipitia magumu, shida. Wengi walilala bila chakula, wengi walikosa mavazi, wengi walifukuzwa, walidharauliwa, walichekwa. Lakini ipo siku moja walikutana na muujiza. Nataka kukumbusha kwamba kilio chako Mungu amekisikia. Machozi yako Mungu ameyaona. Ipo siku ambapo utaimba wimbo mpya. Ipo siku ambao wale waliokudharau watakuja kukuheshimu. Ipo siku wale ambao waliona ya kwamba haufai wataona umuhimu wako. Ipo siku ambao watu watasema huyu ni wetu. Unajua, ukiwa huna kitu hakuna mtu atakutambua. Lakini ukiwa na kitu kisha kuinuka, huyu ni rafiki yangu, huyu tulisoma naye, huyu utaanza. Ipo siku. Hivi katika maisha ishi na tumaini na utarajie makubwa. Utumainia na utarajie na utende kwa bidii. Usiangalie hii shida, hiyo sio mwisho wako. Ipo siku ambapo wale ambao walikuona haufai watakwambia, ha, hongera babu, asante, wewe ni wa maana. Ipo siku. Hivi ni vizuri kuishi ukijua kwamba ipo siku, na kwa sababu ipo siku, usipoteze tumaini, usipotee, usipotoshwe, usiache, usife moyo. Ipo siku, na hiyo siku inakuja karibuni. Acha nikukumbushe kwamba watu wengi waliofaulu, wengine sijui kama umetest hii Kuku inaitwa KFC. Mwanzilishi wa hiyo kuku alijaribu mara 1009, 1000 akijaribu anakataliwa, najaribu. Ipo siku moja. Leo KFC ni maduka makubwa na maduka zaidi ya 2000 katika nchi zaidi ya 100. Hivi nataka kukumbusha kwamba ipo siku ambapo utaona mkono wa Bwana. Ipo siku ambapo utakuwa na ushuhuda. Na wakati mwingine shida inaweza kukupeleka kwenye muujiza wako. Shida inaweza kukupa kufikiria. Shida inaweza kukupa kupata akili na hekima zaidi. Na shida inaweza kukuandaa kwa mambo makubwa. Hivi kitu kimoja nataka ukumbuke ni kwamba shida ni kwa muda. Na ukumbuke kwamba wale waliopitia muda mgumu kama ule wako waliinuka. Hivi usife moyo, usifikirie vitu vibaya katika kichwa chako kusema naona sina hamu ya kuishi. Hapana, ipo siku ambapo utaona mambo yatabadilika. Na Mungu kubadilisha mambo haichukui muda. Yeye anakupa kusahau ya zamani. Hivi nataka kuja kutangazia kwamba utasahau yale uliyopitia. Utapata wimbo mpya. Utainuliwa na utainuka, utaheshimika. Lakini wakati unapoinuka na kuheshimika, nyenyekea. Endelea kutafuta Mungu, endelea kutii Mungu. Usiache Mungu kwa sababu ya shida, na usikimbie Mungu kwa sababu ya furaha. Baki karibu na Mungu. Hivi ishi, amka na tumaini ukisema ipo siku ambapo kilio hiki nitaimba wimbo mpya. Sijui mara ngapi umekataliwa, sijui nani amekukataa. Watu wengi waliofaulu. Unajua wakati mwingine tunafurahia mtu, hujui historia yake. Unaona mtu kwenye runinga, hujui historia yake, amepita wapi, amepitia mambo ya aina gani. Lakini nataka kukwambia ipo siku ambapo utapata, ipo siku ambapo utasahau, ipo siku, ipo siku nakuja tu. Wewe tulia, tumainia, tarajia, tenda kwa bidii. Wewe jue kwamba wewe si mlaaniwa, wewe ni mbarikiwa. Wewe jue kwamba baraka zako zinakuja kwa wingi. Na wakati mwingine Mungu anataka kukuandaa ili uweze kuwa na ushuhuda. Na ushuhuda wako utajenga na kubariki na kufariji na kuponya watu wengi. Na kumbuka kwamba muujiza wako si mbali nao, muujiza uko karibu. Wakati mambo yanaendelea kuchacha kuwa machungu, Mungu ana uwezo wa kufanya mambo hayo machungu kuwa matamu. Na wakati mambo yanachacha zaidi, unakaribia muujiza wako. Tulia tu, ipo siku utaimba wimbo mpya. Naitwa Syaviha Mulengya, asante sana kwa kutazama. Tafadhali pata vitabu vyetu hivi kwenye Amazon na shiriki nami, nitashukuru kupata mchango wako, utanisaidia. Bwana kubariki. Kumbuka ipo siku ambapo unaenda kuimba wimbo mpya.